Samahani, dada amevaa kinguo changu na mimi kasi hapa wanakuwa makaba, nikasimama. Dada unasemaje? Oh, unajua yani mimi nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi kwa bei ndogo tu. Tunaenda hapo nyuma tu. Tunasimama hapo. Nikasema unasemaje? Hapo niko ndani ya dunia au nje ya dunia? Mwanamke anakukabili kwa ujasiri. Makahaba wako malako kibo tu hapo. Hali ni mbaya dunia. Madalili ya mwisho ni mengi. Hapa Tanzania kuna bibi mmoja wa miaka 70 ameoana na kijana wake wa miaka 35. Hapa kama sio Babati ni Mbursi wapi? Kijana mmoja amembaka mtoto wa miezi 6. Miezi 6. Mkuu wa mkoa ameenda amelalamika na yule mtoto miezi 6 akabaka na mtoto akafa. Na baada ya mtoto kufa wakatoa ng'ombe sijui 10 sijui ngapi wakayamaliza. Kiongozi wa serikali akawa analalamika. Miezi 6. Hali ni mbaya. Usibeze. Kama fuatii taifa, usibeze. Mimi siko hapa kufurahisha genge. Bwana Yesu asifiwe. Silete utani na hii dunia. Roho za watu zina thamani kuliko pesa. Kaue roho moja, halafu uone kama utakavyotafutwa. Maisha ni mabaya. Kila mtu anaona. Huwezi zungumza kitu, kila mtu anaona. Ni uharibifu kila kona. Hata Sodoma yenyewe tumepita. Sasa hivi kila mmoja awe na maamuzi ya kushuka ama kunyoa. Ndio maana Yesu alikuja akatoa dalili za nyakati za mwisho. Ni mbaya. Watoto tunawaficha wapi? Leo tunasikia kuna pipi na mabiskuti ambao ndani wanapo watoto yamejawa na homzi za kike, wakila wanaanza kulegelegea mtoto wa kiume. Bwana, tuna watoto wa kiume wanavaa milegezo wanaita katakei. Maana ya katakei ni nini? Unakata suruali K, alafu kisuruali kimeshuka, watu wanaona huko nyuma vichupi vimepambana, vinapambana kwa rangi kama bendera za Umoja wa Mataifa. Hapo jimami msela. Ujue swala la kushusha suruali wanatumia wasanii. Wasanii wanatoa kafara za ushoga ili miziki yao ipandishwe na Freemason. Secret Society iko kwenye mchakato wa kufanya dunia iharibike. Deep darkness ni mitandao ya kuzimu inayotumia wanamuziki kuharibu dunia. Unaposhusha suruali, mdogo wangu hapa, mwisho utaanza kutembelewa kwenye ndoto na jini wa mahaba wa shetani. Shakutana na wengi. Mtoto wa kiume analalwa na mwanamume mwenzie kwenye ndoto. Ikitoka kwenye ndoto na mkizo hiyo roho, mbona shangaa mtoto wa kiume tayari kashaanza kuitwa Auntie Asha. Na mikono inatembea, mimi naitwa auntie. Hakuna ujasiri huo. Bwana asifiwe. Ndio mwanzo. Sasa hivi hujui wa kiume ni yupi na wa kike yupi. Wote wamevaa suruali za kubana, wote wamesuka nywele, wote wamepiga wanja. Juzi hapa Diamond alivaa kikuku. Unajua India ukivaa kikuku mguuni wewe unajiuza, ndiyo maana yake. Msiwe na dhambi za kuiga ambazo hamzijui. Diamond mtoto wa kiume, hata wanawake wanakatazwa kibibilia, usivae hivyo vikuku, lakini akavaa yeye, manake watoto wa kiume wote wavae hivyo. Ukisoma mambo ya Walawi, mtoto wa kiume hataki kunyoa kiduku, anasema msinyoe hata pembe za ndevu zenu, msinyoe denge kwenye vichwa vyenu. Denge ni kaburi la pembe nne kichwani. Lakini leo dunia inakufa, wajifanya wa kisasa, wajui kwamba shetani ameingia kwenye kisasa kuua kanisa. Lakini haya yote ukiyazungumza watu wanameza, hawajui madhara yake. Dunia inakwenda mbali sana, watoto wetu hawashikiki, hawaambiliki. Lakini jambo moja niseme, kuna siku ya hukumu inakuja, kuna ziwa la moto. Ufunuo 21:8, bali waoga na wachukizao na wazinzi na waabuduo sanamu na waongo wote na wachawi Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ukizungumza ziwa la moto, watu waelewi jehanamu. Moto na kiberiti, maanake ndani ya ule moto sio mwekundu unaoujua, ule ni moto, sio wa gesi. Ule unaitwa moto na kiberiti. Maanake nini? Ule moto ni kama uji, una madini ya salfa, madini ya kwenye njiti ya kiberiti yale kama chumvi chumvi, watu wa mle hawaozi. Kwa hiyo ukiweka kitu kwenye chumvi hakiozi. Ndio maana ameweka moto na kiberiti, maanake ule moto ni kama uji unachemka. Yesu akasema sehemu nyingine, lile ni giza la nje, watu watakuwa wanalia. Na mtu sasa hivi akifa aendi ziwa la moto, akifa anapokelewa jehanamu. Ni sawa sana mtu mwenye tuhuma anaenda kupelekwa mahabusu kabla hajahukumiwa kwenda jela. Ndiyo dunia ambayo naifurahia. Yesu.